Staff Sergeant Sahia Hamadi Isa kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Hapa nipo kama ni msimamizi wa huo ujenzi unaendelea hapa katika saiti yetu hii ya Masumbani, ambayo ujenzi rasmi hapa unahusika ni gereji. Hapa ni eneo la gereji, ikiambatanishwa hizi saiti tano hizi ambazo ziko katika partition, yani partition tano hizi. Partition tano hizi ziko huku nyuma, huku kuna sehemu ni za store huku mbele, yani hao watakaochukua hapa hizi zamana za kukodishwa huku itakuwa ni kila mmoja maana na eneo lake na ni store yake. Ujenzi mpaka sasa unaendelea vizuri, ila sema kuna changamoto kidogo zinajitokeza za hapa na pale, na changamoto zenyewe zinakwenda kujitokeza kidogo mtafaruku baina ya mafundi hawa na wao mabosi zaidi wa juu, lakini sasa hivi zimekaa sawa, ujenzi unaendelea na mpaka sasa tunatarajia saiti zetu hizi tunatarajia ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani tutakuwa tuko katika hatua, labda natarajia tutakuwa katika hatua ya kuwezeka, inawezekana. Matumaini haya tumepewa muda wa miezi 6. Kwa maana hiyo hapa tunatarajia kwenye mwezi wa 8 nafikiri tunatarajia kukabidhi kazi ya watu.
Mwezi wa 8 mnatarajia kukabidhi kazi.
Sababu tumepewa muda miezi 6 na sasa hivi tumeanza tangu mwezi wa pili, sasa hivi ndio tunakwenda nao. Kwa mwezi wa 8 hapa kwa mujibu wa mkataba imekabidhiwe kazi. Sasa hivi naweza nikasema uko kwenye asilimia 40 mimi ninavyohisi. Kwenye asilimia 40. Matarajio ya zege hizi seti moja tayari ishatoa zege katika hizo tatu. Hii hapa leo inosetiwa inatarajiwa leo kumwagwa zege muda wowote atakapomalizika. Na hili hapa leo tunatarajia kuseti, kesho litatarajiwa kumwagwa zege. Hili hapo limebakia. Kwa ile pale nasubiri muda wote atakapomalizika tu pale pamwagwe zege. Ndio anamalizia wale. Ya mwezi mmoja kuwezeka itakuwa tayari.
Itakuwa tayari.
Itabakia mambo ya finishing tu sawa sawa. Sasa tunatarajia itakapomalizika Ramadhani hii tuanze kuwezeka. Kwa ndani ya Ramadhani tutakatumalize ujenzi wa tofali wote.
Ndani ya Ramadhani
Ujenzi wa tofali umalizike. Kwa sababu ile tofali inakuja partition hizi huku nyuma, huku mbele hakuji tofali huku. Huku kutakuja kukuwezekwa vifaa, yani vitaangukia huku.
Itashukia.
Vinashukia huku. Kwa hiyo kama hapa
Kwa hivyo huku ni kutafungwa nondo na kusimamishwa nguzo.
sasa hivi tunasubiri papigwe mkanda kuendelea tena kwenda juu. Kwa hapa pia atapiga futi 5, usubiri apige mkanda, zote yani ndo zinavyokwenda futi 5.
Kwa maana huku ni store, huku kutakuwa wazi hivi hivi.
Hizi huku ni store, hizi huku kuna kwa wazi huku hivi hivi. Huku nyuma ni kwa maana kila mmoja atakuwa na store yake. Na kule mwisho kila partition moja ina vyoo viwili.